Crazy Rocket now available on PMBet.
Africans anasema kwamba Wydad bado mpaka leo inatuma maombi ya kumuhitaji Clement Mzize. Huyu ni meneja habari na mawasiliano klabu ya Young Africans Ali Shabani Kamwe. Ameweka wazi kwa bwana Juma, unatabasamu nini sasa? Yaani sijamaliza hata kuzungumza.
Umekumbuka kwa herufi kubwa ni
Yani nimeona, unajua sasa hivi tofauti na zamani, si ndio? Kuwasikia wasemaji wakizungumza kwamba mchezaji wetu anatakiwa na timu fulani, lakini kwa bwana Ali imekuwa ni tofauti.
Timu fulani. Nani? Bwana nani? Ali. Watu wa pwani nyie.
Imekuwa ni tofauti kuweza kukiri kwamba Wydad mpaka leo wanawasumbua nani? Young Africans. Ni mchezaji bora na ni mchezaji ambaye kila mwalimu atahitaji zaidi kuweza kutamani kuwa naye kwenye upande wa kikosi. Nadhani Mzize ana bahati pia ya kuwa na kupendwa pia na hawa walimu ambao wapo Young Africans. Ilianza kwa Cedric Kaze akiwa kama mkurugenzi wa ufundi.
Cedric Kaze. Wa ufundi.
Baada ya kushushwa kwenye upande wa timu za vijana alienda kwenda kumuona Clement Mzize. Akaongea na Nabi akampandisha pia kwenye senior team, si ndio? Alipewa nafasi akaonyesha kwamba ni mchezaji wa aina gani. Ilikuwa ni nusu msimu, msimu uliofuata nadhani akafanya makubwa, kitu ambacho Nabi kilimfanya zaidi kuweza kumwamini kwenye upande wa kikosi chake. Na Nabi alikuwa na wachezaji wawili tu ambao wanawapenda sana, ambao walikuwa bado wapo kwenye umri mdogo. Alikuwa Faisal Salum pamoja na nani? Na Clement Mzize. Lakini haikuishia hapo. Baada ya kuja pia Miguel Gamondi, tulizani kwamba inawezekana kwa yeye kuwa ni muumini wa kupenda kutumia viungo wengi, pengine inawezekana ikaja ikawa challenge kubwa kwa upande wa Clement Mzize, lakini bado aliendelea kuweza kupata nafasi. Na kuna muda alikuwa na miss chance nyingi, lakini bado mwalimu alikuwa anasimama. Kama unakumbuka katikati hapa, mashabiki wengi sana wa Young Africans walianza kuanza kumtukana Mzize mitandaoni baada ya kuwa anapoteza sana nafasi. Lakini Gamondi nahisi katika watu pia ambao wanapaswa kuweza kupewa credit kwenye makuzi ya Clement Mzize na kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa bora, alisimama nyuma ya mchezaji akasema kwamba huyu ni mchezaji na inawezekana kuna muda tu anapitia changamoto za hapa na pale. Baada ya hapo Mzize kaja kumaliza season akiwa vizuri. Umeona pia hata chini ya kocha Sead Ramovic, baada ya kurejea Clement Mzize kwenye upande wa kikosi cha Yanga, anaenda kuingizwa kwenye mechi nzito, mechi ambayo yenye pressure dhidi ya TP Mazembe pamoja na Prince Dube.
Sead Ramovic.
Nadhani walienda kwenda kubadilisha mchezo, ikapelekea Young Africans wakaondoka na alama moja. Amekuja kuanza pia kwenye mechi za siku za hivi karibuni, bado ameonyesha kuweza kumpa kitu mwalimu. Mchezaji kama huyu ambaye unampa nafasi, anatengeneza nafasi. Kwa mfano kama mechi ya mwisho alitengeneza nafasi, lakini bado pia alifanyaje? Alifunga. Kwa hiyo kila shauku ya mwalimu ni kuwa na aina ya wachezaji kama Clement Mzize.
Clement Mzize.
Mimi naamini kitu kimoja, kwenye speech pia Ally Kamwe anakuambia kwamba target ya Yanga ni kumaintain mpira wa Afrika pamoja na ligi ya ndani.
Ndani.
Hauwezi ukawa bora kama utashindwa kuweza kuwa keep wachezaji wako bora kwenye upande wa kikosi.
Ray, he deserve kucheza Wydad Casablanca ambayo sasa hivi iko chini ya kocha
Mokwena.
Mokwena.
Well, nafikiri Clement ni ndoto ya kila mwalimu, ndoto ya kila mwalimu hau age yake miaka 20, ana register numbers, ni versatile player. Versatile kwa namna gani? Ni mtu ambaye anaweza kahudumu nafasi zaidi ya moja uwanjani. Tumeona kuna mechi ambazo amecheza kama central striker, lakini kuna mechi ambazo amecheza kama kiungo wa pembeni akiwa amevaa jezi ya Yanga, lakini pia akiwa amevaa jezi ya timu ya taifa. Tupo kwenye dunia ambayo Betha, yani talent peke yake haitoshi. Yani talent peke yake haiwezi kukupeleka popote, of which we know talent ipo kwa Clement Walid Mzize. Sikumbuki kama kuna mechi ambayo mimi nilisema hii mechi Mzize hajajituma. Yani regardless, inawezekana kuna siku akawa na siku mbaya kazini, lakini ni mchezaji ambaye una uhakika pale ambapo atavaa jezi yako ataacha 110, atapigana mpaka tone la mwisho ili kuhakikisha anaipambania baji ya timu. Na ndio maana nikakwambia ni ndoto ya kila mwalimu. La uzuri ni kwamba anafunga na assist, ni mtu ambaye hana vurugu nyingi, yani sio mtu ambaye utasikia kasanga zake nje ya uwanja. Kwa hiyo nafikiri Ni ndoto ya walimu wengi na sio Casablanca peke yake. Nafikiri kuna timu nyingi zitaendelea kuleta ofa. Nakumbuka kuna kipindi alipata ofa kwenda kucheza championship huko nje, lakini bado dili alikuweza kusui. Kwa hiyo nafikiri Yanga wana kazi kubwa kufanya kama wanataka kumretain Mzize, kwa sababu ni matamanio ya walimu wengi hapa barani Afrika na nje ya bara la Afrika.
Sawa bwana, tukiweka nukta hapo,